Pazuri kweli.
Kaka.
Ndugu wangu, kelele za nini? Uone kama niko na wageni?
Ah, blaza, za siku nyingi blaza. Umekuwa kama mzee kabisa kaka. Halo. Ah, za siku nyingi kaka.
Afu asubuhi asubuhi watu wengi hivi, shida nini?
Hamna, hawa hapa ni marafiki zangu hawa hapa ndo tumeona tuje sasa tujumuike.
Mtaalamu, mimi nikuruhusu uende, tutaonana kwa wakati mwingine. Naona nina wageni hapa.
Baluza, baluza, baluza.
Baluza.
Oya, hapa ndo home hapa ndo city home hapa. Karibuni sasa.
Aha.
Hapa ndo home, huyu hapa ni blaza yangu huyu. Sasa hivi sema amekuwa amefanana na mzee. Ila chukulieni kawaida tu haya mazingira ya nyumbani, sawa eh?
Sawa, sasa sikiliza. Hebu sogeni, sogeni, sogeni. Nadhani ndugu wangu wewe unatambua utaratibu.
Mimi naelewa.
Unajua hii na utaratibu na mipaka yake. Kwa hiyo mnatakiwa kufuata utaratibu na mipaka iliyoko kwenye mayai. Mdogo wangu,
Naam kaka.
nataka nikupe nafasi ya kwenda na hao wenzako, lakini kuwa mwangalifu sana.
Kaka hilo usijali, hilo ndoa shaka. Mimi mwenyewe naelewa kila kitu. Hawa hapa wako salama, afu mimi hapa ni nyumbani. Sijui kama kuna kitu chochote ambacho kimebadilika hivi.
Kilichobadilika hakuna, lakini kuna vitu vimeongezeka.
Sawa, haina shida, najua tutaelezana tu wakati ukifika tutaelezana.
Sawa, lakini nataka nikuonyeshe kitu kimoja. Malkia.
Naomba na mimi niwe miongoni mwao.
Aha, unataka kuongozana nao?
Ndiyo.
Hakuna shida. Wewe ni kiongozi wa kijiji, unaweza kufanya hivyo pia. Natumai kila kitu kitaenda vizuri.
Sawa. Watendeni. Wa bro. Si tunaenda.
Hapa sasa mambo yataenda vizuri.
Tembea twende, pita mbele mwanao hata sikuelewi.
Mnashangaa nini? Simpite muonyesheni wenzenu njia. Naomba unikinge mtoto. Habari yako dada? Kwema.
Kwema.
Napenda kufahamu jina lako, unaitwa nani?
Naitwa Janeti.
Wow. Mbona jina kama la mdogo wangu?
Kumbe
Samahani, naweza nikaijua familia yako au iza baba yako, naweza nikamfahamu?
He jamani, tumefikia hadi huko.
Funga mdomo wako. Mmenielewa?
Ndio Malkia.
Ndiyo Malkia. Na hii njia huku mmeiona?
Ndio tumeiona.
Hii mnaruhusiwa kupita, lakini kulia.
Ongezeni mwendo jamani.
Tunakaribia kufika.
Mbona kama msitu mzuri hivi?
Ni pazuri. Sasa ulikuwa unaogopa.
Jamani, kuweni makini huko eh.
Kwanza mnaonaje
Nyumbani.
Pazuri, pazuri sana. Si unajua tulifika usiku jana.
Kwanza una mandhari nzuri.
Uko vizuri sana.
Jamani, na tumetokea pale pale tulipopita mara ya kwanza.
Ni kweli ndo pale pale, wala hujakosea. Unaona mpaka ule pale. Sasa hapa zamani ndo tulikokuwa watoto tulikuwa tunacheza kombolela hapa sasa. Au ukifanya kosa wazee wanakuja.
Jamani, Malkia alikataza tusiingie huko.
Rudi huko wewe, kuna hatari jamani. Yaani hata hatuelewi sio anaenda wapi huyu.
Mtawala alisema tusivuke mipaka.
Mpaka wenyewe unaonekana kule ndani ni hatari.
Lakini mpaka unaishia hapa.
Sasa sijui anaenda wapi jamani.
Jamani,
Sijui tu akili yake iko vipi.
sielewi mpaka sasa hivi. Mwenzetu tayari kashatoweka, haonekani tena.
Tutafanyaje sasa? Tuingie tumfuate au tufanyeje? Maana mimi sielewi.
Tutamwachaje mwenzetu?
Hatuwezi kumwacha mwenzetu jamani.
Kumbukeni hapa tulikuja wote.
Lazima tuende naye.
Atakuwa wapi sasa?
Nataka twende. Tumfuate.
Tuvuke hapa tuondoke wote.
Sisi tumekuja wote
Tutamwachaje
Tumfuate, hamna
kwa
sasa?
namna.
pamoja.
Itabidi tumfuate.
Yaani hapa inabidi tumfuate, maana tukirudi hivi bila huyu Brai, huyu mtawala hatatuelewa kabisa. Mimi nawaambieni ukweli.
Kweli tunaona tukamfuate.
Lakini ni kweli.
Tuwezi kurudi wenyewe.
Twendeni tukamfuate mwenzetu.
Sawa, twendeni.
Twendeni. Mwenzetu ameshaenda, ameshatuacha na amepotea. Nyie mnajali mpaka. Mpaka ndo nini? Twendeni chapu.
Vipi wewe, mbona umebaki huko? Twende. Eh? Twende, mbona umebaki nyuma? Wenzetu wanatuacha tena, twende. Twende sasa, mbona umesimama? Twende. Wenzetu wanatuacha.
Wewe achana naye. Wewe twende zetu. Achana na huyo.
Ndio hutaki kwenda?
Wewe tembea chapu basi.